Inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwanzo 3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatoa neno la kinabii kwamba anatengeneza uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Na kama unajua Biblia haina uzao wa mwanamke. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, sema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Alafu anza kusema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Esau, Esau akamzaa hivyo. Kwa hiyo uzao ni wa mwanaume, wote ambao wanaonyeshwa kwamba akazaa mtu fulani wanatajwa wanaume. Lakini alichoongea Mungu hapa ni kitu cha ajabu kwamba ataweka uadui kati ya nyoka na kati ya uzao wa nyoka na kati ya mwanamke na uzao wake. Maanake kuna